Mazingira tusipoyatunza yatatuadhibu. Hii ni nukuu ya aliyekuwa Baba Mtakatifu Francis wakati akikemea uharibifu wa mazingira duniani, kama ilivyowahi kurejelewa na Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Enda kurudia msemo nadhani wa Baba Francis, nadhani alisema mazingira hayataacha kutuadhibu kwa sababu tumeyaharibu. Yataacha kutuadhibu pale tutakapokuwa tena rafiki wa mazingira.
Kwa mstari ule ule ulio mnyofu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa anautangazia umma wa wana Mbeya juu ya ujio wa kampeni ya upandaji miti ngazi ya kaya ili kulinda mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Imefika wakati tunabidi kuhuisha sheria na taratibu zetu ili ziweze kumlazimisha kila mwana Mbeya kupanda miti, kutunza miti na kuboresha mazingira yake. Mfano wa moja tu, tunapotoa vibali vya kujenga nyumba, itatulazimu sasa kabla ya kupewa kibali hicho watakuja wataalamu wahakikishe tuna idadi kadhaa ya miti kuendana na ukubwa wa eneo lako, ndio tumpe huyo mtu kibali.
Kuhusu wizi wa taa za barabarani, salamu zinatolewa kwa wenyeviti wa mitaa.
Zinajenga barabara, zinaweka taa, lakini miundombinu hii tutakuwa wakali kupita kiasi kwa viongozi wetu wa serikali za mtaa. Taa zikiwekwa anakabidhiwa yeye na watu wake kuzilinda. Taa ikiharibika au ikiibiwa, ni jukumu la ule mtaa kuireplace kwa muda tutakaowapa.
Mtazamaji, Justice Kijazi ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Anasema watatumia sheria ndogo ndogo ili kuhakikisha maeneo yote yaliyokumbwa na uharibifu wa mazingira basi miti inapandwa ili kurejesha uoto wa asili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Tutatumia sheria zetu ndogo ndogo zilizopo kuhakikisha kwamba mazingira yaliyopo yanatunzwa, lakini kule ambako uharibifu mkubwa hasa ukataji wa miti umetokea, tunahakikisha kwamba tunakwenda kurudisha uoto ule wa asili ili kuhakikisha kwamba kizazi kilichoko na kizazi kinachokuja kinarithi mazingira mazuri.
Jiji la Mbeya linajulikana kama The Green City. Hii ni kwa sababu ya uoto wa asili, miti, misitu, milima na ardhi safi yenye rutuba. Lakini wachache wanataka kuharibu sifa ya jiji hili kwa uharibifu wa mazingira. Juhudi zinazochukuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ni za kuungwa mkono na kupongezwa. Hii ni ripoti ya Beni Mwanantala, Mzalendo.